الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمه تتم الصالحات، وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuelezewa katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni ilmu nafi', elimu. Swala la pili au eneo la pili ambalo anaweza kuelezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amalu nafi', amali yenye manufaa. Eneo la tatu ni adabu mardhi. Adabu mardhi kwa maana ya akhlaq, tabia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nyingi sana. Miongoni mwa tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia ya kusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Khaibar, kuna dada mmoja alimpelekea zawadi ya supu ambayo ilikuwa imechanganywa na sumu. Zawadi ile aliipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi. Fa akala minha mudghatan, Mtume akaanza kula katika ile nyama sehemu ya nyama. Thumma lafadhaha ba'da an u'lima annaha masmuma, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitema. Baadhi ya riwaya zinasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia nyama yenyewe ikisema, Mtume niteme, nina sumu. Sallallahu ala Nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala barik alayhi.
Nyama inamwambia Mtume niteme, nimewekwa sumu. Na alikula katika ile nyama, sahaba mwingine akafa. Mtume akaagiza yule dada ambaye alimpelekea ile zawadi ambayo ilikuwa imechanganywa na sumu amuulize kwa nini amefanya vile. Yule dada akasema, aratu in kana nabiyyan falan yadhurra, nilitaka kama huyu ambaye anatuambia kwa yeye ni mtume kweli ni mtume, basi nyama hiyo haitodhuru. Wa in kana kadhaban arahana Allahu min, na kama ni muongo basi Allah subhanahu wa ta'ala atustareheshe kwa kumuondoa huyo mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe yule dada. Tujiulize mimi na wewe, laiti tungekuwa tumewekewa sumu tungesamehe? Tungesamehe? Tusingesamehe? Kama tusingesamehe, basi sisi bado hatujamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia ya kusamehe. Sio hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata mtihani wa Bibi Aisha kusingiziwa kuwa amezini na Safwan ibn Mu'tal, alikuwa kijana mmoja anatambulika kwa jina la Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha yeye ndiye alikuwa ametawala lile swala la kueneza ile taarifa mbaya. Bi Aisha akafanya kitendo fulani, Bi Aisha akafanya kitendo fulani. Lakini tukumbuke Mistah ibn Uthatha ni kijana aliyelelewa na Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Baada ya baba yake mzazi kufariki na yeye kulelewa na mama yake, Abu Bakr as-Siddiq alibeba dhamana. Alisema huyu Mistah kula yake mimi, vaa yake mimi, kila kitu chake mimi. Lakini ilipotokea kadhia hii, Mistah ibn Uthatha ndiyo alikuwa kinara wa kuieneza taarifa hii.
Anaeneza taarifa mbaya kuhusiana na mke wa Mtume Muhammad, kuhusiana na mtoto wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye ndiye anamhudumia, huduma zote anatoa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr akaapa akasema, mimi kuanzia leo Mistah, senti yangu moja sitotoa. Hizi shilingi 20,000 20,000 ninazokupa sitoi. Ikashuka aya inayosema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wenye kujiweza wasiape kwa vitendo wanavyofanyiwa na wale wanaowasaidia, wasiape kutowasaidia. Abu Bakar alisema nini? Alisema kwamba kuanzia leo Mistah, baada ya hii aya kushuka, nitakuwa nakupa mara mbili ya vile nilivyokuwa nakupa. Sallallahu ala Habib Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kama nilikuwa nakupa 20,000 kwa siku, nitakuwa nakupa 40,000. Kama nilikuwa nakupa 50,000, nitakuwa nakupa laki. Mimi na wewe tunaweza? Na hii ndiyo maana ya tasawuf. Tulizungumza na jari na hapa ni kaidi, bali tasawufu an tasfuwa bila kadari wa tatba'a alqur'ana wal ilma wad-dina wa an tura khashi'an lillahi muktaiba ala dhunubika tula ad-dahri mahzuna. Sallu ala Nabi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Adabu mardhi. Jambo la nne ni iktisadun dhahir. Na hapa naogopa kuzungumza mbele ya Sheikh Isa, sasa mimi na yeye tunazungumza sana haya mambo. Uchumi imara, kwamba tasawuf ni elimu, tasawuf ni amal nafi, tasawuf ni adabu, tasawuf ni uchumi imara. Unapokuwa hauna uchumi imara, unakuwa haumiliki maamuzi. Waarabu wana msemo wao, wanasema man la yamliku alqut la yamliku alqarar, asiyekuwa na uhakika wa chakula chake hawezi kumiliki maamuzi, hata neno lake mwenyewe halimiliki. Tunakumbuka wakati tunasoma Sudani, mwalimu mmoja jina lake anaitwa Profesa Uthman aliniambia Sheikh Singa, wakati tunasoma somo moja linaloitwa al-iqtisad zirai. Al-iqtisad zirai kwa Kiingereza wanaita agricultural economics. Tulikuwa tunasoma dhana nzima ya al-amnu al-ghidhai, food security, usalama wa chakula. Kaambia tunapofikia stage kwamba hata vitu vyetu vyote tunavyovitumia tunaagiza kutoka nje, sisi tunajihitaji kuwa tuko huru. Uhuru huo hatuna kwa sababu hatumiliki chetu, tunategemea kila kitu kutoka nje. Maneno aliniambia Profesa Othman miaka 7 nyuma iliyopita. Kwa ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo, ilmu nafi, tuwe na elimu. Na tunapopewa dhamana katika maeneo ambayo yanahitaji elimu, elimu tukawa hatuna, tuseme elimu hiyo hatuna, hatuwezi, tukatae. Kama mtu ni shekhe wa kata, umepewa dhamana ya ushehe wa kata, elimu huna, kataa, sema mimi siwezi kwa sababu elimu sina. Subutu Subutu. Sasa msikilize Mtume Muhammad.
Allahu alayhi.
Mtume anasema man tawalla amalan wa huwa ya'lamu annahu laysa lidhalika al'amal biahlin falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanachomoka watu, wanachomoka. Mmoja tumeenda kwenye msikiti mmoja kuswali, imamu anaswalisha, anasoma suratul Fatiha, utafikiri kakabwa na mwizi. Akasema mimi msikiti usiswali hata kama uko karibu, suratul Fatiha ile siswali. Ondoka zako. Man tawalla amalan, atakayesimamia amali yoyote, atakayepewa dhamana yoyote, wa huwa ya'lam, na ile hali yeye anatambua, kwa sababu alilmu idraku shay'i ala haqiqatihi idrakan jazima. Wa huwa ya'lam, na ile hali ana yaqini, ana uhakika, annahu laysa lidhalika al'amal bi ahli, kwamba ile kazi, ile dhamana aliyopewa hana sifa.
akakubali, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandalie, ajue kabisa kwamba yeye makazi yake ni katika moto wa Jahannam. Leo nafasi hizi watu tunazichekelea, tumekuwa kata unafurahia tena na koti kubwa. Shekhe, unajua dhima yake. Kwa hiyo elimu nafi, na hapo ndo kwenye mtihani. Shekhe cha mwenyewe hapo akazungumza kwamba watu fitna sio fitna na ndumba ndumba, ili kulinda nafasi, mtu analinda goli. Unamkuta mtu hata uwezo wa kutoa hutuba msikitini hana, akitoa hutuba watu wanasinzia. Eh bwana, basi andaa atakuwa anazungumza shikari na basi, andaa bahasha 30,000, 50,000, mwite Sheikh Chamoye awe Ijumaa aje kuchukua goli langu na ndumba hiyo. Akikuona unaswali na soka lako kuswali kwenye msikiti wake, Sheikh Singa leo kaja kuswali ana jambo gani? Leo utafuta nini? Siku moja, siku mbili, siku ya tatu, Sheikh mimi kwema bwana, nakuona. Sallallahu alaihi Muhammad. Man tawalla amalan wa huwa ya'lamu annahu laysa lidhalika al'amal bi ahli falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sheikh Ali Mavitu zilikuwa kwa hiyo nitoe wito, elimu nafi ndio msingi wa kwanza, elimu, education. Mirathi mtihani, ndoa mtihani. Juzi kuna kesi hapa hapa Mwananyamala, wanaoijua hiyo kesi mashahidi. Mtu kakaa kaachana na mke wake, kakaa, baada ya kuachana muda umepita, yule binti kapelekewa posa, mahali imeenda. Leo kesho ndoa, yule jamaa kaja anasema huyu mke wangu. Anasema nani? Mke wangu. Haya, Sheikh Mtiga, tusaidie bwana, ulimpa talaka, nilimrejea. Uthibitisho wa kwamba kamrejea unautoa wapi? Ndio aliyotokea huko kwa Sheikh Mziwanda Temeke huko. Hii mtu kamwacha mke wake, baada ya kuacha yule mwanamke kaenda kwao, kaenda kwao, imeenda imeenda, wamerudiana, akaja kupewa talaka ya pili. Talaka ya pili asema kawaida huyu mwanaume atanipa talaka hii, nitaenda nyumbani tutarudiana, ngoja nikae tu humu humu ndani. Kukasa yule jamaa siku hiyo kidogo hisia zimemshika. Asema maana kama mboga iko humu ndani shida nini? Kafanya nini? Kapumzika. Na je, kitendo hichi kinazingatiwa kuwa ni rajaa? Yule mwanamke kwa kitendo kile akajua mume wangu kanirejea. Baada ya wiki mbili tatu, yule mwanaume anamwambia nenda kwenu, unaendelea kukaa hapa unatafuta nini? Ah, mimi na wewe tusharejeana. Lini tumerejeana? Tunaopenda kufungisha ndoa, haya mambo mnayasikia. Man tawalla amalan wa huwa ya'lamu annahu laysa lidhalika al'amal bi ahli, tena bi ahli. Tena Mungu katumia, Mtume katumia lugha tamu, lugha ya kisasa. Leo chuoni kuna kitu kinachoitwa almuahilat alilmiya, academic qualifications, kwamba lazima uwe na sifa. Sifa tunazo. Kwa hiyo wito wangu ni huu, vyeo sio vya kupenda penda sana kabisa, na ukipewa cheo una uwezo, jitengenezee uwezo kama hicho cheo unakipenda. Juzi kuna sehemu nimeenda, mtu hata kusoma dua hawezi, hata dua fanya nini hawezi, na kiongozi simtaji ngazi gani, dua hawezi kusoma dua hii, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasul. Vichekesho. Mwingine anaenda kufundisha darsa Kiarabu hajui, ndo babu hilaqi dhikri, anasema babu Halqi dhakari, babu hilaqi dhikri, mlango unaotufundisha majalisi za watu kufanya nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu. Anasema babu halqi dhakari. Hata sija tafsiri watu wameelewa.
Ndio ujue hapa wapo Kiarabu.
Tusome. Inapanda. Mwingine kajitia kujifunza yeye bila kwenda kukaa kwa shehe. Kaenda sehemu kusoma, kafungua kitabu, kimeandikwaje? Kimeandikwaje kile kitabu? Alhayatu saudau dawaun likulli da'in. Kumbe pale kuna khata matbai, kuna nukta imeongezeka, itakiwa iandikwe alhabatu saudau dawaun likulli da'in. Kaenda kutafuta kobra. Hey! Kaenda kutafuta huko, kakumbana nalo, limemgonga huko, watu wamemkuta yuko katika rama. Vipi kwenda kufuatilia, tena ameweka na kalamu kwenye kile kitabu. Kile kitabu kimeandikwa alhayatu saudau dawaun kafa. Mambo manne: ilmu na elimu, na tuwapende watu wa elimu, tusiwekee vizingiti, tusiwachinjie mpaka mbuzi,
Watu wabaya.
tuwapende.
Anafishi.
Amalu nafi, na hiyo elimu tunayokuwa nayo iwe na matunda, iwe na tabia. Ndio kuna watu wana elimu lakini wao na tabia mbalimbali, ana elimu nyingi lakini moyo wake mchafu. Amalu nafi. Nimetoa mfano juzi pale kwa Sheikh nani, kwa Sheikh Shiru, mtu ana elimu lakini anatembea na wake za watu. Tuogope kabisa. Amalu nafi, amalu fa kullu man bighairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ndivyo sivyo? Alafu inasemaje kinyume chake? Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'mal mu'adhabun min qabli ubadi alwatan. Wana elimu alafu ufanyie kazi ile elimu yako, wewe unaanza kuadhibiwa kabla ya wale wanaoabudu masanamu. Kwa ilmu nafi amalun adabu mardhi, adabu. Ushakuwa na cheo, ushakuwa na elimu, uwe ni mwenye kujishusha, usipandishe mabega kwamba wewe mwamba. Haifai, haifai. Adabu mardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na vitu vyote alivyokuwa navyo alikuwa na adabu. Mtume haja yake ndogo tunauita mkojo, sio najis. Mkojo wa Mtume sio najis, damu ya Mtume sio najis. Mimi na wewe haja yetu ndogo kama haina UTI ya kawaida ina UTI sugu, lakini Mtume yeye haja yake ndogo kwa maana ya mkojo sio nini? Sio najis. Ushahidi nini? Ummu Aiman alikunywa mkojo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, wewe hutoumwa tumbo tena. Mimi na wewe tunywe mkojo wa mwenzetu hapa kama maskhara. Wassalamu alaikum warahmatullah.